Kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Sema roho yangu,
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwaridhi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Msidhani kuwa nimekuja kutangua sheria na mafundisho ya manabii. Sikuja kutangua bali kukamilisha. Heri nyinyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mnaosikia njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri nyinyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka kwa furaha. Heri yenu nyinyi iwapo watu watawachukia, maana hakika tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Ndugu wapendwa, tukisema ya kwamba tuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hivyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Pamoja. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tukaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amin.
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, e Bwana, wataziimba sifa zako siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusimama ili utukufu uwe kwa Baba aliye asili na vitu vyote, utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha. Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Amina.
Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Zaburi ya siku ya leo ni Zaburi 95. Zaburi 95. Njoni tuambie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile. Nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Utukufu uwe kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele vilivyo. Amina. Tuweze kuketi ili tupate somo katika Agano Mpya. Somo kutoka Agano Jipya lapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 24 hadi mstari 43. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 24 hadi mstari wa 43. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nao. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanye kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachoma, bali ngano ikasanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwa mtu akipanda katika shamba lake, naye ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuweze kusimama. Tusimama pamoja na Wakristo wa Zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno imani ya mitume. Na pamoja na muamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa kwa Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina. Bwana Yesu akae nanyi. Tuweze kukaa ama tupige magoti.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya.
Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamea waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji, tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Leo ni Jumapili ya pili kabla ya Majilio. Kwa hivyo sote tuungane pamoja kwa sala ya leo. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo mwanao wa Mwokozi wetu alikuja kuongoa kazi shetani ulimwenguni. Tuwezeshe kwa nguvu za Roho Mtakatifu tufanye kazi pamoja na Mwokozi wetu katika kung'oa uonevu na ufisadi na Kristo aweze kudhihirishwa katika mazungumzo ya maisha yetu kwa utukufu wa Yesu Kristo Mwokozi wetu mwenye haki. Amina. Sala ya kuombea amani, sehemu ya kwanza. Mungu mwenye enzi na uishiye milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudia twaokolewa, katika ukimya na matumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki.
Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea neema, sehemu ya kwanza. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana kwa Kristo Bwana wetu. Kikundi cha sifa, tupatie pambio kifupi ili tukiendelea na maombi.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. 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 Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tuweze kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamirisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kuwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu, na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Mungu mwenye enzi uishiye milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Uamininie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Kanisa, tuwe na wakati wa kutulia. Kama uko na ombi lolote ambalo halijatajwa, ni wakati huu unaweza kuyapeleka kwa meza yake Mwenyezi Mungu na atajibu maombi yako.
Tuomba hayo kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Kimya chako hakizuiliki. Uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba wapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amina. Sote tusome sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa mioyo moja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyofaa. Ukitujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa tunataka tusikie tangazo.
Tuasifiwe kanisa. Hamjamboni. Twashukuru Mungu sana kwa kuwaleta na kutuleta pia ili tushirikiane katika ibada zetu na kukutana na Mungu wetu ambaye anatupenda. Na iwapo tunao wageni ama mgeni katikati yetu ambaye amekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza, tungetaka kumpatia nafasi hii ainue mkono ili tuweze kumkaribisha rasmi. Simama, kunaye pale, kuna mwingine hapo. Simameni wageni wote, msimame ili mpewe kipaza sauti, mtusalimie na tutashukuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Inyanga Larispa, natoka Kakamega. Nimefurahi sana kushiriki nanyi. Nimetembelea msichana wangu ambaye yuko hapa na nikakuja kushiriki naye siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe kanisa. Mimi naitwa James Amkoya kutoka kule Mumias, ndugu ya Justus Murunga. Nimetembelea shemeji yangu. Asante sana kwa kunikaribisha katika kanisa hii asubuhi ya leo. Nimefurahi kuwa na nyinyi. Mungu wa amani acha tubariki. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe. Mi naitwa Pauline Wawira, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi na maisha ya moyo wangu. Nimetoka kule Embu, kijiji kinaitwa Runyenjes. Nimekuja hapa Kasito. Na nikaonelea ni heri nikuja huku kanisa ya ACK, sababu hata kule naenda kanisa ya ACK. Bwana awabariki.
Tuwashukuru sana wageni wetu. Mnaporudi kule nyumbani, wenye wanarudi, mrudi na salamu zetu za upendo, na tumeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kuabudu nasi. Naye dada yetu kutoka Runyenjes, karibu sana. Na vile vile msitoke tu hivi hivi, tafadhali muone ushers ama huyu vaja wetu akaweze kuwaelekeza mahali huwa tunapata nafasi kidogo ya kuongea na wageni wetu. Asanteni. Mchungaji wetu angali katika likizo, na haya ndiyo matangazo ambayo tunayo.
Wanasamaria na Judea ndio watakuwa na ushirika wao wa district Jumanne ijayo saa 1 ya jioni mpaka saa 2. Jumanne ijayo, yaani kesho kutwa, Samaria na Judea, muje hapa kanisani kwa ibada yenu ya katikati ya wiki na maombi. Na tugali tunaendelea kama tulivyoanza wiki iliyopita kuandikisha wale wote ambao wangetaka kuingia katika madarasa ya Kipa Imara Confirmation Class. Na kwa hivyo hata wa leo tafadhali, na katikati ya wiki, iwapo una mtu, mtoto wako ama wewe mwenyewe na ungetaka kujiandikisha, njoo uone sekretari wetu, uandikishe na uchukue form, uijaze, uirudishe, ili ile namba ikifika ambayo tutaweza kuanza vilasi hivi, tutaweza kuwatangazia na tuanze rasmi. Jumapili ijayo wenye watahudumu katika ibada zetu zote ni vijana wetu, watoto wetu. Youth Sunday ni Jumapili ijayo kama tumekuwa tukiwatangazia, na hiyo ni siku ambayo kando na kutuongoza na kutuhubiria, kuhudumu katika hiyo hali, pia ni siku yao ya kuchangisha fedha za kuwawezesha na miradi yao ikaendelee. Na kwa hivyo maana sisi ndio ndugu zao, ndio wazazi wao, na ni Wakristo pia wa hawa, tuje pamoja tujumuike ili tuwaletee vifaa vyetu ili wakaweze kumaliza ile miradi wako nayo na kuendelea nayo. Na kwa hayo, ili nao youth waweze kusaidiwa vyema, wanaombwa ya kwamba kila mmoja wao aweze kuja Jumapili akiwa amejiandaa na shilingi 500. Waje na kutoka shilingi 500 kwenda juu, ili watuonyeshe ya kwamba wangetaka kusaidiwa, ili nasi tuweze kuwaunga mkono na kuwasaidia. Na ni Jumapili ijayo. Nayo tarehe 12 mwezi ujao wa Disemba, ambao pia ni public holiday, tutakuwa hapa kama kanisa sisi wote kama jamii moja kushukuru Mungu kwa jinsi ametembea nasi na kutuonyesha jinsi alivyo mwema kwetu. Tumefanikiwa, tumeokolewa na vile vile tumeepushwa na vifo, na tunajua ni wengi sana wamekufa mwaka huu, sisi tukabaki, na sio ati ni vile tumetenda vyema. Na kwa hivyo ili tuonyeshe Mungu jinsi nasi tumefurahi kwa matendo yake juu yetu na uaminifu wake, siku hiyo imetengwa ili tuje mtu binafsi na jamii kumshukuru, na ili baraka hizo zikaweze hata kutufungulia milango ya kuona mwaka mpya. Kwa hivyo tujiandae kama jamii na tusije mkono tupu. Shukrani za Mungu ni kuzileta na vifaa ambavyo vinapendeza mbele ya Mungu, na ili hata kazi yake iweze kuendelea. Tangazo lingine ni la huzuni ya kwamba mchungaji mwenzetu Peter Muraguri Kamau ametuacha, amepumzika. Na huyu Peter Muraguri Kamau ndiye mwenye shule ambazo zinaitwa Green Cottage Academies. Moja iko kule amezaliwa Kangema, nyingine iko Murang'a upande wa Mukuyu, na zingine mbili ziko Kiamumbi na Kahawa West hapa Nairobi. Na alituacha wiki iliyopita, na mazishi yake itafanyika siku ya Ijumaa mahali ambapo amenunua shamba kule upande wa Kiharu. Na leo saa 9 kuna ibada ya kuombea jamii ambayo itafanyika mahali ambapo anaishi na mahali shule yake moja iko kule St. Simon Kiamumbi. St. Simon Kiamumbi iko upande wa Kamiti Road, kabla hujafika Kamiti Prison, hapo kunaitwa Kiamumbi. Ndio ibada yake ya wafu itakuwa saa 9 leo jioni. Ibada kama hizi za wachungaji huwa zinafanyika Cathedral, lakini kwa sababu shule zake mbili ziko upande huu wa Kiamumbi, ndio maana imewekwa huko ili hata watoto hao wa shule wakaweze kuhudhuria hiyo ibada katika hiyo kanisa ambayo anaabudu ya St. Simon Kiamumbi. Vile vile huyu alikuwa mchungaji wa hapa Nairobi na amekuwa msimamizi wa shule zetu za wale watoto ambao ni mayatima, kama ile ambayo iko pale mahali tunaita Mihango. Jehova Jire ndiye amekuwa akisimamia hao watoto akiwa kama chairman wa miradi yote na chairman wa hao watoto. Na kwa hivyo iwapo utapata nafasi, ni vyema ujumuike na wengine saa 9 kule St. Simon Kiamumbi ili tukaweze kuombea hiyo jamii. Tangazo lingine ni la wana Nazareth, Wakristo wote wa Nazareth. Leo saa 8 mmealikwa sana kwake mwenzenu Emmanuel Odawo ambaye tulikuwa na ibada yake ya shukrani katika ibada ambayo imepita ya pili, kwa sababu baada ya kufiwa na mke, Mungu amemjalia amepata mke mwingine na akaja hapa kushukuru Mungu, na kwa hivyo amewaalika ili muweze kujua huyo mke wake na kuwa pamoja nao, maana mlisimama naye vizuri wakati wa maombolezo na pia wakati wa mazishi. Leo saa 8 muende huko, na hata Wakristo wengine mumealikwa huko ili muweze kumkaribisha huyo mke na kwa kikombe ya chai na mandazi. Kwa hivyo kwa niaba yake nawaalika huko, maana alinielezea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya wetu hawako pamoja nasi siku ya leo, maana jana pamoja na mchungaji wetu walikuwa na ibada ya kufukua msalaba, unveiling of the cross, kwa dada yetu Mrs. Obudho. Na kwa hivyo ndio maana wanakwaya hawako. Waweza uliza ni nini, kwa maana siku hizi watoto wamegoma sana mpaka watu wazima wanaonekana kama watagoma. Kwaya haijagoma, wako wameenda huko kwa hiyo ibada, na kwa hivyo tunawaombea safari njema ili wakaweze kurudi, hata ingawa wamewakilishwa na dada yetu Mrs. Murunga. Na umekaa sana bila kusalimia watu, mpatie kipaza sauti aweze kutusalimia. Tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa hapa. Kweli nimechukua muda na naonekana mimi ndio nimewakilisha kwaya leo, sababu niko hapa peke yangu. Mungu amekuwa mwema kwangu, ametembea na mimi licha ya so many challenges, but naendelea kumtumainia hata ingawa niko mbali, lakini mjue tuko pamoja spiritually. Kwa hivyo bado nawapenda na bado tunashiriki pamoja. Bwana asifiwe sana na mbarikiwe sana.
Twashukuru Mungu kwa wema wake juu ya kila mmoja wetu. Na leo hii mwenye atatumiwa na Mungu kutuletea mahubiri ama neno lake ni dada yetu ambaye ndiye secretary wetu wa kanisa hili la St. Monica, na ni dada yetu Faith wa Gitau, na amekuwa pamoja nasi katika uaskofu huu kwa miaka mingi. Bwana yake alikuwa mchungaji Reverend John, na alituacha, alitutangulia, naye Mungu akamfungulia dada yetu mlango aje ahudumu hapa. Na kwa miaka mingi hata kabla hajaolewa, maana namjua hata kwao mahali ametoka ndio nilisomea, amekuwa mhubiri akiwa hata kasichana kadogo, ni mdogo kuniliko, hata mkimwona ako na mwili mkubwa kuniliko, lakini Mungu anamtumia kwa njia ya kipekee, ni mhubiri mzuri. Na kwa hivyo dada yetu Faith, tunashukuru Mungu kwa kukupa nafasi hii ya kuendelea kuhudumu pamoja nasi. Na kwa hivyo lolote lile ambalo Mungu ameandaa na kuweka ndani yako ili kiwe chakula chetu cha kiroho, tafadhali usitufiche, tuletee ili tuweze kwenda kama watu ambao wameshiba kiroho. Na ili sasa aweze kujiandaa na tujiandae mioyo yetu, tutasimama wote na kikundi chetu cha sifa na kuabudu mje hapa, ili makaribisho haya yawe kwanza ni ya kumkaribisha Mungu kwa kumletea sifa na kumwabudu. Tusimame.
Tazama jirani yako hivi. Tazama jirani yako hivi. Tabasamu kwake, mwambie umebarikiwa. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati mzuri sana Mungu ametupa nafasi hii ili tuje mbele zake, tumshukuru, tumsifu, tumpende. Ni kwa sababu yeye alitupenda kwanza, si ni kweli? Tunataka kumsifu Yesu na nataka tujipeane kwake, tujiachilie, tumpe kila kitu chetu. Haleluya. Amen. Twende tu hivi. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani,
Nani kama wewe,
nani nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Sema ni nani
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
nani
Nani kama wewe,
nakupenda. Miguuni pako nakuinamia Bwana, heshima na utukufu Baba nakupa yeye. Nimekuja nikuinue, nimekuja nikupende, miguuni pako nakupenda. Sema ni nani
Nani kama wewe,
nani
nakuinua Mungu wangu leo.
nani kama wewe,
nakupenda.
Sema ni nani
Nani kama wewe,
nani nakuinua Mungu wangu leo.
Nani kama wewe, nakupenda.
Enzini pako nakuinamia Bwana, heshima na utukufu Baba nakupa yeye. Nimekuja nikuinue, nimekuja nikupende, enzini pako nakupenda. Nani
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Nani kama wewe, nakupenda. Sema ni nani
Nani kama wewe,
oh nani
nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Nani kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe.
And every time. Amen. Tungependa kumwimbia Mungu, tumwambie kuwa asante na kuwa huwa anasikia maombi yetu tunapomuomba. Hachoki kwa maombi yetu. Amen. Amen. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni
asikiaye maombi yetu.
Yuko
Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Yuko Mungu mbinguni
asikiaye maombi yetu.
Yuko Mungu mbinguni
ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
Anajibu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, asikiaye maombi anayajibu kwa moto. Bwana mwaminifu, yuko Mungu mbingu, yuko Mungu mbinguni
asikiaye.
Mwambie kwa maneno yako, anakungoja umuombe, anakungoja umuombe. Mwambie kwa maneno yako, peleka maombi yako, peleka dua lako mbele yake. Anakungoja umuombe, anakungoja umuombe. Ako tayari na majibu, ako tayari na majibu, ako tayari na majibu. Tumpe sifa na shukrani, tuende mbele zake na shukrani. Ndio, ako na jibu la maombi lako. Haleluya. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Hakika Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, ni neema iliyo kuu kwamba tukiomba wasikia maombi yetu. Asubuhi ya leo Mfalme, tuko mbele zako, mioyo yetu iko na kiu na njaa ya neno lako. Tuomba ya kwamba Bwana umeandaa meza mbele yetu wakati kama huu, ukaweza kutulisha chakula chako cha siku hii ya leo, na ili kwamba mioyo yetu ikapate kushiba na tukapate kujazwa na rehema zako. Kwa Yesu Kristo Bwana twaomba. Amen. Asanteni sana kikundi cha sifa. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa ajili ya mgeni, kama vile mchungaji alivyosema, kwa jina naitwa Faith Gitau, na Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Nafurahia wema wake tangu nikiwa msichana mdogo nilipojuana na yeye nikiwa primary school. Ametembea nami safari ya maisha yangu na ninashuhudia ukuu wake, kwa maana mimi mwenyewe nina ushuhuda wa vile ambavyo amenifanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu pia kwa nafasi ambayo mchungaji wetu ndugu Alex ameweza kunipatia madhabahu haya ili tukaweza kushiriki neno la Mungu pamoja. Asanti pia ndugu yetu mchungaji Reverend Kigunyu kwa kunikubalia kukaa chini ninene ili hali uko na mafuta juu yangu. Bwana akubariki. Nachukua hii nafasi pia kushukuru kwa kupata nafasi ya kuhudumia kanisa la Mtakatifu Monica katika ofisi yetu hapa, wale ambao tumekutana na wale ambao hatujakutana. Na kwa neema yake Bwana, kama vile mchungaji alivyosema, nimekuwa nikihudumu katika uaskofu wa Nairobi kwa muda, tukiwa pamoja na mume wangu ambaye Bwana alipenda kupumzisha yeye, lakini kazi ya Bwana yaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimeona upendo wake Bwana nikiwa msichana mdogo, nikiwa mama ambaye ameolewa katika ndoa, na hasa nikiwa mama mjane. Nafikiri upendo wake Mungu umeendelea kunifunika vyema, ninaendelea nikiwa na urafiki mwema naye. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo, maneno ambayo tumesomewa katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 43. Maneno haya ni Yesu mwenyewe ambaye alikuwa akiyanena kwa wanafunzi wake. Na kama vile tunavyojua, Bwana wetu Yesu Kristo alipenda kutufunulia mambo ya ufalme wa mbinguni. Na mara nyingi alijua ya kwamba mimi na wewe katika hali yetu ya kimwili hatujawahi kufika mbinguni tukajua vile ufalme wa Mungu ulivyo. Na kwa hivyo alikuwa anatumia mifano ya mambo ambayo yanafanyika hapa chini ulimwenguni ili aweze kuleta fikira zetu karibu, ili tuweze kulinganisha maisha ya mbinguni na yale ambao tunapitia hapa chini. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingi alijua ya kwamba hekima yetu na akili zetu ni vigumu sana kuelewa mambo ya Mungu ambaye ni roho, mambo ya kibinguni ambayo yamefichwa kwetu. Na diposa alikuwa akitumia mifano ya yale tunaona ili tuweze kuelewa zaidi na kujua vile tunavyostahili kukaa ili tuweze kufikia ufalme wake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kulingana na vile maandiko haya yamenisaidia, nimeweza kupatia ujumbe wangu kichwa ya kwamba neema yake Mungu, or the grace of God. Na kulingana na vile tulivyosomewa, mambo haya alipokuwa akiyasimulia yalikuwa ni mfano, na alikuwa anaambia wanafunzi wake kuhusu mkulima. I'm sure huko mbinguni hakuna mashamba ya kulima, lakini hapa chini si tunalima. Kwa hivyo Yesu akitumia mfano wa mkulima ametuleta karibu na yale ambayo tunayaona. Na hivyo akawasimulia habari za ufalme wa mbinguni kupitia kwa mkulima ambaye alienda akapalilia shamba lake vizuri, akalitengeneza vizuri, akaliweka mbolea, na kisha akatafuta ile mbegu ya hybrid, akaenda akapanda katika lile shamba. Na akakaa kama vile mkulima hukaa akigojea mazao mazuri. Ni kwa sababu amejua ametengeneza rotuba vizuri, anajua pia amenunua mbegu iliyo mzuri, na kwa hivyo lake katika kupanda lile mbegu anagojea mazao mazuri. Lakini baada ya muda, yale ambayo yalitokea hayakumfurahisha yule mkulima. Maana alipoenda kuangalia, alipata wakati huo katika nchi ambayo Yesu alikuwa anatembelea, walikuwa sana sana wanalima ngano. Ingekuwa labda ni hapa kwetu tungesema labda kahawa, tuseme mahindi. Lakini kule katika nchi ambayo Yesu alikuwa anatembelea, kile kilichokuwa cha karibu nao ni ngano. Na kwa hivyo Yesu akatumia mfano huu wa ngano kuwafunza mambo ya ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo mkulima huyu alipokaa akigoja ngano itoe ngano, akapata ya kwamba kuna vitu zingine huko ndani ambazo zimemea na si ngano. Kwa Kiswahili tunasema ni magugu. Kama vile tunavyopanda maharagwe kisha unaenda shambani. Mfano mzuri wa ngano na magugu labda tunaweza kutumia ni maharagwe ama maharagwe nafikiri ndio mzuri, kwa sababu maharagwe inapomea hupenda kujikoil. Mnaelewa vile ninasema? Inapenda kujishikanisha na matawi zingine zilizo karibu nayo. Kwa hivyo ukienda kutoa ile kwekwe, si utatoa pamoja na hiyo maharagwe, kwa sababu zimejikoil pamoja. Sasa huwezi na mizizi imeshikana. Kwa hivyo unaona hii ni maharagwe na hii ni kwekwe, lakini kwa sababu mizizi ziko pamoja, ukipull utatoa zote pamoja. Na kwa hivyo huyu mkulima akawa na changamoto. Na tena shida ikawa ni kwamba magugu na ngano wakati zinamea, wakati ziko mbichi, rangi zake zinafanana. Kwa hivyo ni ngumu sana kutofautisha ngano na magugu. Na wakati Yesu alikuwa anatoa huu mfano, na wanafunzi wake wakarudi jioni, wakamwambia Bwana, tafadhali tufafanulie vyema. Maana Yesu hakuwa na kawaida ya kufafanua misemo yake. Alikuwa anaongea na misemo, nyinyi mnabaki mkifanya nini? Tafsiri zenu. Lakini wakati huu wanafunzi wake Yesu wakamwendea jioni, wakamwambia Bwana, tafadhali ile mfano ulitoa ya ile ngano na magugu, tafadhali tunasikia hatujapata ansa vizuri, tusaidie kufafanua. Na wakati huu Yesu akawaambia ya kwamba mbegu iliyo njema ni neno lake Mungu, nayo magugu ni wale wana wa shetani. Na yule ambaye alipanda ile mbegu mbaya ni adui shetani. Nakumbuka hawa katika mfano akipeana, kuna wale wafanyikazi wa yule mkulima walipoona kuna magugu, walienda wakamrequest mkubwa wao awaruhusu waingie pale shambani waweze kutoa zile magugu. Lakini yule mkulima akasema hapana, wacha ngano na magugu zikue pamoja, lakini wakati wa kuvuna ukifika, tutatenganisha ngano na magugu. Tutaweka ngano katika gara na magugu yataweza kuchomwa. Na wakati Yesu alikuwa akiwatafsiria huu msemo, akawaambia ya kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa katika ufalme wake Mungu. Na ukiangalia hili shamba ambalo limetengenezwa vyema na liko na rotuba, ambalo limepandwa lile mbegu, hasa unaona ni kanisa lake Mungu.
Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu alijua vyema, hata ingawa tunasema sisi ni Wakristo, wote hatujakamilika katika nyumba ya Baba. Kuna ngano na kuna magugu. Kuna wale ambao ni wana wake Mungu na kuna wengine wako ndani yao ambao si wana wake Mungu, na yale ndiyo magugu. Lakini Yesu anaambia wanafunzi wake, si wakati huu ambao tutatenganisha. Tutawacha ile ngano na magugu zimee pamoja. Kisha wakati wa mavuno, ambaye Yesu anakuja kutafsiri kule chini ya kwamba wakati wa mavuno ni ile siku ya mwisho ambapo sasa neema yake Mungu itakuwa imefika mwisho. Kumbuka nimesema ya kwamba tunafikiria mambo ya huyu mkulima na vile magugu yamekubaliwa kukaa pamoja na ngano, tunaona neema kubwa sana ya Mungu kwetu, hivi kwamba tunakaa tukiwa hatujakamilika katika nyumba ya Baba. Tunaweza tukaangalia wengine katika nyumba ya Baba na kuwahukumu kulingana na matendo yao. Tunaangalia ndugu fulani, tunamuona ni kama ni mwenye dhambi sana, hajakamilika, ili hali ako na ushuhuda wake Kristo. Na ingekuwa tuna uwezo, labda tuko katika kamati ya PCC, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kusema huyu ndugu hafai katika kanisa lake Kristo. Tukae chini, tuwe na kikao, tufanye ku excommunicate huyu mtu akae nje, maana anakuja kuharibu kanisa. Lakini tazama mafunzo yake Kristo kuhusu hawa watu. Hasemi watupwe nje, anasema wakae ndani, ndani kabisa ya kanisa, na si kukaa tu, washikanishwe na wale wazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sijui kwako kama uko ngano ama kama uko magugu. Kama uko ngano, shukuru Mungu na useme ni asanti. Lakini ujue ukiwa ngano, kuna magugu ambayo imekuzunguka. Na ukitizama vizuri historia ya magugu, inasema ya kwamba ni mmea ambao umejaa poison ndani yake. Kwa hivyo ukisiaga pamoja na ngano, hauna chakula, uko na poison. Lakini ukiseparate, ngano ikue kando, magugu ikue kando, magugu kazi yake ni kuchomwa. Lakini inapokomaa, magugu hubadilika rangi, inakuwa tofauti na ile rangi ya ngano. Kwa hivyo wakati wa kuvuna inakuwa rahisi sana kuseparate ngano na magugu. Na Bwana Yesu anatufunza asubuhi ya leo ya kwamba sisi wa Kristo ama kanisa lake Mungu tumepewa neema ambayo imefunuliwa vyema, ya kwamba hata wale ambao ni waovu ambao wako ndani yetu wasitupwe nje, tuwavumilie, maana neema ya Mungu imefunuliwa. Huenda ikawa katikati ya magugu na ngano, hiyo ni yangu, siyo ya Biblia. Nilikuwa nafikiria kuna ile tunafanyanga transplant, unakata ndimu na unakata chungwa, unashikanisha, linakuzalia kitu ambalo ni tamu kuliko nini? Kuliko, ama hamfanyi hiyo, inaitwa aje? Grafting. Hiyo grafting. Na sasa kwa maoni yangu nilikuwa nafikiria, na sasa huenda ikawa, unajua mambo ya Mungu haieleweki. Hii magugu ambayo imejikoil kwa ngano, in any case inaweza kuja imix na ngano ioverpower magugu. Kwa hivyo tupate ngano mzuri kutoka kwa ile magugu. Nimesema hiyo ni yangu, ni fikira yangu. Na kama Paulo alisema, wakati mwingine anaongea katika roho na wakati mwingine katika mwili, lakini kwa hayo yote ni Bwana humuongoza. Kwa hivyo nami Bwana yuaniongoza. Na kwa hivyo ngano na magugu zikikaa pamoja, huenda kuna nafasi ya yule ambaye ni mbaya ndani ya kanisa Akapigwa na ukuu wa ule ngano, matendo yake yakaanza kubadilika polepole, na mwisho, wakati wa mwisho, tumpate ako katika ufalme wa mbinguni na wala si wa kuchomwa. Lakini kama tungekuwa na haraka ya kumtoa nje, basi tumemnyima ile nafasi ya kukaa na kuona uovu wake na kumpa nafasi ya kutubu. Akiwa kule nje hana tofauti na wale wako nje, lakini akiwa ndani yetu tumkumbatie kwa upendo, kama vile magugu inakumbatia ngano. Tumwelekeze katika njia zake Mungu. Who knows, anaweza kuwa ni dhahabu yako utakapofika mbinguni. Ukiendelea hapo chini, Yesu anazidi kutoa mifano. Anatoa mfano wa mbegu ya haradali ambao ni chembe kidogo sana, lakini inapopandwa chini ya mchanga humea na kuwa mti mkubwa. Huenda wewe unajidharau ukiwa ngano katika kanisa. Kuna yule ndugu ama yule dada unamuona ni kama ni magugu, lakini hiyo imani yako kidogo kama mbegu ya haradali unaweza ukaipanda ndani yake, ikawa yeye ndiye atakayekuwa mkuu hata wa kanisa. Tumesoma mambo mengi ya maaskofu, maevangelist ambao walipambwa mbegu ndani yao wakiwa watu waovu. I have a testimony of a friend of mine ambaye mtoto wake alikuwa ni mlevi kabisa, na ikawa kila siku yuamuombea yule mtoto wake, na yeye mama bwana yake ni kasisi. Na sasa anaona aibu mtoto wake akilala kule nje kwa mitaro amelewa, na yeye mume wake na yeye wanahubiri kanisani. Na kwa hivyo mtoto wao huyu kijana, hata kama angekuja kanisani akiwa mlevi, hawakumtupa nje. Walikuwa wanamkumbatia, wanamleta ndani, wanamuombea na wanapanda ile mbegu kidogo sana ya imani ndani yake. Today as we speak, he's a great evangelist of the word of God. Lakini kama tungemkata nje na mama aseme there is no hope, si huyo angepotea. Kwa hivyo tusiwatupe wale ambao tunaona hawafai, wala tusiwahukumu, maana wamewekwa hapo ili neema yake Mungu ikapate kuonekana. Na neema yake Mungu inapofunuliwa, inasema ya kwamba neema, if we look at the meaning of grace, ni kwamba ni unmerited favor. Yaani ni kupendelewa kwa kitu ambao hukustahili. Ni kama vile magugu imependelewa ikakaribishwa kama ngano, lakini si ngano. Lakini at the end of the day kuna hope. Yale magugu yanaweza kuingia upande wa ngano. Na kwa hivyo wale wetu ambao tunaona hawafai, tusiwateme nje. Tuwakumbatie kwa upendo, tuwaombee, tupande mbegu ya imani ndani yao. Huenda ikawa kesho ndio watasimamisha kanisa lake Kristo. Sijui mtu kama Paulo, kabla ya kuitwa Paulo alikuwa Sauli. Kama Mungu angemtupa nje. Kumbuka Sauli kazi yake kubwa ilikuwa ni kusumbua kanisa na waaminifu. Hakupenda kabisa mambo ya Mungu. Lakini Mungu akampatia nafasi. Hakummaliza. Hata ingawa anamaliza watu wake, neema ilifunguliwa juu yake. Lakini siku moja Mungu akaona, nimekuvumilia sana Sauli, sasa neema yangu imefika mwisho, nataka kukuonyesha ukuu wangu. Kwa hivyo siku moja Sauli akiwa kwa njia anaenda kumaliza Wakristo, nguvu za Mwenyezi Mungu zikamwangusha chini. Na Sauli akastuka akashindwa, kuna mwingine ako na nguvu kuliko yangu, na akawa kipofu. Na mnajua hadithi ilivyoenda. But Biblia ambayo tunasoma siku hii ya leo, kuna mtu ameandika barua nyingi kuliko Paulo, kwa sababu wakati ule alikuwa magugu, neema yake Mungu ilifunuliwa kwake, ikamweka akiwa mtu muovu, hadi wakati Mungu alimbadilisha akaingia katika ufalme na akatenda makuu katika ufalme.
At one point Paulo akasema, aliyesamehewa dhambi nyingi anajua kumpenda Mungu zaidi. Yule ambaye anajiona ni mtakatifu, ni mwema, atasema mimi sina dhambi, hata sioni haja ya kutubu. Lakini kuna yule ambaye anajua mimi nilikuwa magugu, yale ambayo nimetenda, ingekuwa ni mwanadamu angenimaliza. Lakini neema yake ilifunuliwa kwangu, nikasamehewa. Kwa hivyo kama nimesamehewa uovu mwingi, nina nafasi kubwa ya kumpenda Mungu na upendo mkuu. Na kwa sababu sisi tu mfano wake Mungu, tukumbatie wale ambao tunaona wanaisha nguvu, wale ambao wanalegea katika wokovu, tusiwatupe nje. Tuwakumbatie katika upendo. Let us intermingle with them. Let us speak the word of faith to them. Let us pray for them, even without their knowledge. And who knows, you might win them into the kingdom of God. Na kazi hiyo yote ambayo Bwana anatutendea inatuonyesha ya kwamba imani yetu ni ya muhimu sana tukiifanyisha kazi katika nyumba ya Bwana. Usikuje tu ukae usikize injili uende nyumbani. Angalia yule ambaye unaona amefifia katika imani. Hujui anapitia jambo gani. Labda kuna masaibu inampata, inamtoa katika upendo wake Mungu. Na Paulo wakati mwingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 na 29, alipofanya kazi kubwa ya Bwana, akawaambia, najua ya kwamba nimefanya kazi pamoja nanyi, nimewafunza neno lake Kristo, mmelishika na hadi mumeanza kulitenda. Lakini ninajua ya kwamba kati yenu kutatokea wolf, inaitwa nini kwa Kiswahili? Wolf. Mbwa mwitu. Asante mchungaji. Lakini najua kati yenu kutatokea mbwa mwitu ambao watakuja na kujaribu kutoa ile imani ambao nimeweka ndani yenu. Kwa hivyo muwe waangalifu, muombe. Ni kwa sababu magugu yamewazunguka, mbwa mwitu imekuzunguka. Uko mama umeokoka, umeacha uovu, umeingia kanisani. Lakini kuna mtu anakuja, ako kwa kanisa tu, hayuko nje, anakunongonezea. Hai, kwani wewe tu ndio umeokoka kwa hiyo kanisa? Hakuna mama mwingine anaweza kujitolea kufanya hiyo kazi? Si unajua hao watu wanapenda kutumia watu sana. Wewe wacha unjika, chanuka. Sasa hiyo ni magugu unapandiwa, na hiyo magugu itakutoa katika neema yake Mungu. Chunga imani yako, palilia imani yako, maana mbwa mwitu atakuja. Kile ambacho kimepandwa ndani yako ambao ni neno ya Mungu linaweza kutolewa. Angalia ulipoamini siku ya kwanza, ama wakati uliokoka wakati wa kwanza. I'm assuming tumeokoka zote. Yule ambaye hajaokoka, okoka saa hii. Na nina assume wakati uliokoka siku ya kwanza, mimi included, hata kama nilikuwa kasichana kadogo, ulilia yako yote. Ukiambiwa ushuhudie, unasimama karibu unyang'anywe microphone. Juu ushuhuda inatiririka kwa sababu ya vile unasikia umefanyiwa. Ukisikia kuna mission, unainua mkono, mimi ndio wa kwanza kuenda hiyo mission. Unasikia kanisa tunataka watu wajitolee wakuje kuosha, unainua mkono, ni mimi nitajitolea. Unasikia tunaenda kutafuta dada fulani ambaye amepotea katika ushirika, niko wa kwanza kutembea. Unasikia tunaenda kuona wagonjwa, uko ndani. Unasikia tunaenda kuona wale wako katika jela, tunaenda kutembelea watoto yatima, huachwi. Lakini kwa sababu magugu imekuja na mbwa mwitu akaweka maneno ndani yako, imani yako ikaanza kufifia. Chunga usije ukawa ulikuwa ngano, mwisho wa yote uishe kuwa magugu. Chunga imani yako, kwa sababu Yesu Kristo ameandaa neema kubwa kwa ajili ya kila mmoja wetu, ili kusiwe na mmoja ambaye ataingia katika moto, bali zote Tuingie katika ufalme wa mbinguni. Maana ufalme huu umeandaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wetu. Shetani hana mtu wake. Mbona wataka kumfuata? Peana maisha yako kwake Kristo, atakusaidia kulinda imani yako. Utakaa ukiwa ngano safi ambayo itaingia katika ghala ya Bwana. Naye aliye magugu tumsaidie kutoka katika hiyo hali. Tusimtupe nje, tusimhukumu, maana Mungu ako na kusudi jema juu ya maisha yake, na hakuna aliye mkamilifu mbele zake Mungu. The Bible says that all have fallen short of the glory of God. Siwezi nikakuonyesha kidole nikasema wewe ni mwenye dhambi. Maana nikikupoint na kidole moja, si tatu zinani point. Nani ako na dhambi nyingi kuliko mwingine? Yako ni moja, zangu ni tatu. And we say God is a witness, kwa sababu hii kidole kubwa inaangalia juu. So wakati tunahukumu wenzetu, tujue ya kwamba kuna Mungu ambaye amefungua neema kwa ajili ya huyo mtu, na siku yake haijafika. Kwa hivyo wacha kukalia kiti ya Mungu, wacha kuwa judge, kwa sababu hukumu Mungu amesema achiwe yeye peke yake. Usihukumu dada yako, usihukumu ndugu yako. Mvumilie katika upendo. Be intertwined together, lakini chunga imani yako asikuwin over to the other side. Bwana awabariki, awatende mema. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Tupige Bwana makofi mazuri. Asante sana mam kwa hayo maneno Mungu amekupea ili tusikie kutoka kwako. Wakati huu tunataka kutoa sadaka zetu pamoja na zaka, na kabla tulete sadaka, wale ambao wako na zaka zao tafadhali naomba tusimame ili tuweze kuomba. Those that have their tithes, please you stand. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante. Umetulisha neno lako na tunasema ni asante Mwenyezi Mungu. Hawa watu wako wamekuja mbele zako kukurudishia shukrani na zaka zao ambao umewabariki nazo Mwenyezi Mungu. Wanapoleta ili zifanye kazi zako kwa hii hekalu lako, Mwenyezi Mungu uendelee kuwabariki kwa kazi zao, kwa biashara zao na kwa familia zao. Na tunaomba haya kwa jina lake Yesu Kristo Mwenyezi Mungu. Amen. Tutaleta sadaka zetu, pia tunaweza tumia runinga ili tutoe sadaka. Kwa hivyo kikundi cha sifa mtatuongoza kwa wimbo wa sadaka ni Tabibu. Tuweze kusimama kanisa.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia, twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Kila mume asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike kusifu jina lake. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Na tuombee sadaka na matoleo yote. Mungu wetu na Baba yetu, twaleta vipaji vyetu kwa furaha na mioyo mikujufu kwako. Tujalie ya kwamba pamoja na matoleo yetu tuweze pia kutoa fikra na moyo kwa moyo tayari kutumika, ili tuweze kuonyesha kwa maisha yetu ya ukweli ya Injili na Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu wa neema na upendo, ikiwa ama tuna matoleo ya kuleta, basi si kwa nguvu zetu, bali ni kwa huruma zako, kwani vitu vyote ni vyako na tulivyo navyo vyatoka kwako. Kubali sadaka ambayo tumetoa, na tujalie kwamba matoleo haya ambayo hayana thamani yapate kuwekwa wakfu kwa baraka zako na yatumike katika utumishi wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuendelee kwa maombi. Twakushukuru sana Mungu mwema kwa zile kazi zote ambazo umepatia kila mmoja wetu kufanya. Ambao hawana kazi twakumbuka na kuwapeana kwako, uwafungulie milango. Tuomba ya kwamba Mungu mwema, wale ambao katikati yetu na vile vile nje ya hapa tulipo, Mungu mwema, wazazi wetu wakongwe, utawaendelea Mungu mwema kuwapa nguvu na neema yako wakati huu wa uzee, ili Mungu mwema ulichoweka ndani yao kikaweze kuendelea Mungu mwema kunawili na kuleta utukufu kwa jina lako. Twaweka katika mikono yako ya upendo wote wanaoteseka kutokana na maumivu na afya mbaya, wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa wagonjwa kitandani, wale ambao wanainuka na kutembea lakini wanadumu katika hali mbaya ya afya, wote ambao imewalazimu kufanyiwa upasuaji lakini wanaogopa.
Bwana, kuwa pamoja nao ili waweze kufarijiwa na matumaini ya kuwa hawako peke yao, uko pamoja nao, kwa sababu ulivumilia maumivu yote kwa ajili yetu, na mwisho ukavunja nguvu za kifo chini ya miguu yako. Hasa tukiwaleta mbele yako Linda Noera na Grace Waheto na wengine ambao Mungu mwema tunawataja kwa mioyo yetu, twaomba ukawaguze na mkono wako akaweze kupata uheri wa afya. Na kwa sababu ulishinda, sisi pia tutashinda tukiamini katika jina la mponyaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tufungue macho yetu, tuangalie wenzetu, tuwatakie neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tunawatakia wiki njema iliyo mbele yenu, na Mungu awajalie tuonane tena wiki ijayo Jumapili ya kama ya leo, na katika yote Mungu mwema akawaneemeshe. Muwe na siku njema, na pia wale wageni wetu tuwakumbushe muende na salamu zetu, na msiende tu bio, muende muone vaja wetu. Na tunashukuru Mungu ya kwamba vaja wetu ndugu Muriuki amekuwa likizo na amerudi akiwa na nguvu mpya na uheri wa afya, na kwa hivyo tutaendelea kuwa naye katika kazi. Wimbo wetu wa kupumukana ni cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, tukiongozwa na wapiga vinanda ambao tunawashukuru sana, na wale ambao ni wenzetu wa kuongoza sifa na kuabudu, tuwashukuru kwa sababu ya kazi njema na huduma ambayo mnatoa, na Ruben kule juu kwa studio ambaye hachoki kuhakikisha kwamba anawasiliana nasi ili tuweze kuwa kitu kimoja. Mungu awabariki sana. Cha kutumaini sina.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. O, njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. O, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,